Taarifa hiyo, mkongwe katika muziki wa dansi nchini Ally Choki anatarajia kufanya onyesho maalum la kuadhimisha miaka 30 tangu aingie katika fani hiyo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Choki amesema katika siku hiyo anatarajia kusindikizwa na wanamuziki wa muda mrefu katika ukanda wa Afrika Mashariki, Mzee Hamza Kalala anayetarajiwa kuimba naye baadhi ya vibao vilivyowahi kutamba katika nyimbo mbalimbali. Katika hatua nyingine, Ally Choki amewashukuru wadau waliojitokeza kudhamini siku hiyo, ambapo kipekee ameishukuru kampuni ya Mabibo Beer and Wine Spirit kwa kumuunga mkono. Andrea Misama anatoka kitengo cha masoko katika kampuni ya Mabibo Beer Wine and Spirit amewataka mashabiki wa muziki wa dansi nchini kujitokeza kushuhudia burudani itakayokuwa imara katika uwezeshaji walioweza kufanya.
Tunampa support Ally Choki katika tukio lake hili kubwa la kuadhimisha kutimiza miaka 30 katika shughuli ya muziki. Kwa ambao tunamfahamu Ally Choki na tunaopenda muziki wa dansi, kwa kweli tunajua mambo ambayo Ally Choki ameyafanya. Na katika muda huu wa miaka 30 ni muda mrefu kufanya kazi ya muziki, na ameweza kubaki katika ubora katika muda huo wote mrefu sana.
Tunaelekea vile vile na mikoani, tutafanya tamasha hili la miaka 30. Na kingine ni kwamba siku hiyo nitauzindua wimbo mpya. Wimbo mpya nimeutengeneza ambao uko upande wangu mimi mwenyewe kama solo artist, ambao nimemshirikisha kuna kijana anaitwa Jack Shante. Huo wimbo unaitwa Natamani.
Nimejitoa kumsapoti Ally Choki. Ally Choki ni kweli wao ndo waanzilishi wa Bantu Group. Na yeye kuna vitu alivifanya kwenye Bantu Group siwezi nikamsahau. Na mimi hawezi akanisahau. Kwanza ni ule wimbo wa Baba Jeni Bye Bye. Pale alionyesha umahiri sana katika uimbaji.
Alivyotupita kituo cha basi mimi na wazazi wake. Aibu jamani, Baba Jeni yeye amechanganyikiwa, ye yuko na kimada wake, kamjengea na nyumba ye, kamnunulia gari ye. Jamani, Baba Jeni ye, utaua watoto.
Haya, mambo ya Ally Choki hayo, miaka 30 katika muziki wa dansi si ya kukosa siku ya Jumamosi. Katika anga za kimataifa, Mnyaru